Alimamu Albarzanji anasema alipewa taarifa mama yake Mtume Muhammad, wasamihi idha wadatihi Muhammadan, kijana uliyembeba pale utakapobahatika kujifungua. Kwenye Kiswahili sanifu mwanadamu azai, mwanadamu anajifungua, kuzaa na za mnyama, ndege anataga, kila mmoja ana lugha yake, lakini kwa sababu tunaelewana, wacha tuseme hivyo, tutafika. Nimekwenda nikamkuta alafu hayupo, nimekwenda nikamkuta hayupo. Ndio viswahili vyetu. Utakapojifungua mtoto huyu mwite jina lake Muhammad, kisha akaalil jumla taalilia, liannahu satuhmadu uqubahu. Kwa nini mwite jina hilo? Kwa sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani huyu, alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fi al-khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. We jina lako Kitope, yule jina lake Ndundukulu, yule jina lake Chibwade. Lakini sikiliza Mtume Muhammad, sahaba huyu aliyeishi na Mtume anasema, wadhamma lilahu isma nabii ila ismihi. Haikuwa bahati mbaya, amelichanganya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kachanganya na jina lake mwenyewe Allah. Wapi hapo? Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale atakaposema muadhini kwenye swala tano ile ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana haitimii mpaka atasema nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.